Term. Maumbwa. Umbwa. One term. One term.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wamekumbana na kipindi kigumu kule Ukambani, Kitui County. Kuna hii video watazamaji wangu ambayo imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii jioni ya leo ikionyeshana vile ambavyo William Samoei Ruto alifurushwa wakati alikuwa anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Ukambani. Wananchi walikuwa wanamheko, walikuwa wanafukuza yale magari yake, walikuwa wanaimba one term, wanamwambia Ruto must go. Huku ni ngome ya upinzani, ni ngome ya United Opposition. Na kwa mara ya kwanza William Samoei Ruto ameamua kujaribu bahati yake kule Ukambani, anza kujionea vile ambavyo mambo yalivyo pale kwa ground. Mambo ni one term na itakuwa ni vigumu sana kwa William Samoei Ruto kukubalika pale Ukambani. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikaribishwa kule Ukambani vizuri, akapatiwa nafasi ya kuendeleza ziara zake za kisiasa na maendeleo. Lakini kitu kimoja kibaya ambacho amekuja kukifanya katika hizi ziara zake za kisiasa, ameanza kuongea vibaya kuhusiana na viongozi wa Ukambani kama vile Kalonzo Musyoka. Hayo ni madharau makubwa ambayo ameenda kule Ukambani kuwaonyesha viongozi wa Ukambani na watu wa Ukambani kwa ujumla, kwa sababu hata Kalonzo Musyoka mwenyewe, watazamaji wangu, hajawahi kuelekea kule Bonde la Ufa manyumbani mwake William Samoei Ruto na kuenda kule kuanza kuwaambia watu wa Rift Valley vile ambavyo Ruto ni mbaya. Hilo ni jambo ambalo Kalonzo Musyoka hajawahi kulifanya, ukizingatia vile ambavyo naye kwa upande mwingine William Samoei Ruto ameenda kule kwenye ngome ya kisiasa ya Kalonzo Musyoka, akaanza kutumia maneno mabaya, akaanza kutumia maneno ya dharau, akitusi viongozi wa upinzani wakiwaambia kwamba hawa hawana akili, hawana agenda, hawana mpangilio. Mambo kama haya watazamaji wangu yamewakasirisha supporters wa Kalonzo Musyoka kutoka kule Kitui siku ya leo, na wakalazimika kumfurusha William Samoei Ruto wakamuheko. Na William Samoei Ruto, watazamaji wangu, akatamatisha ziara zake za maendeleo na kisiasa kule Mwingi siku ya leo baada ya kuona vile ambavyo mambo kwa ground yameanza kufanyika kinyume na matarajio yake. Unajua watazamaji wangu, hata ingekuwa ni vyema kama angeenda kule afanye tu ziara zake za maendeleo na kisiasa bila kumnenea vibaya huyu Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka hajawahi kuelekea kule Rift Valley katika kaunti yoyote kule Rift Valley na kusema ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya ama yeye anafanya ili na lile. Amekuwa akizuru maeneo mengine, lakini hajawahi kwenda kwenye ngome kubwa ya kisiasa yake William Samoei Ruto na kuanza kuzungumza maneno ya dharau, maneno ya kejeli, kama vile ambavyo William Samoei Ruto amezungumza baadhi ya maneno ambayo yamewakwaza supporters wa Kalonzo Musyoka. Na kwa hivyo kama vile ambavyo umeweza kuona kwa hiyo video mtazamaji wangu, wananchi wakajawa na hasira na wakaanza kumfurusha William Samoei Ruto wakati alikuwa anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo kule Ukambani. Sasa mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi kuhusiana na hizo habari ama vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa heko na akafukuzwa kule Ukambani, kuna habari zingine mtazamaji wangu ambazo ningependa kukufahamisha kutoka kwa upande wa ODM. Leo ilikuwa ni siku kubwa ambapo wanachama wa ODM na ODM kwa ujumla imeanza sherehe za kusherehekea miaka 20 tangu kutengenezwa kwa chama cha Orange Democratic Movement. Siku ya leo viongozi mbalimbali wakiongozwa na party leader ama yule ambaye aliweza kuchaguliwa kama party leader Oburu Odinga na viongozi wengine ndani ya ODM walielekea kule Mombasa County ambako ndio wanaendelea na hizo sherehe zao za kusherehekea miaka 20 tangu kutengenezwa kwa chama cha ODM. Kuna viongozi mbalimbali waanzilishi wa ODM ambao wanatarajiwa kufika pale ikiwemo William Samoei Ruto. Hatujui kama atafika kule Mombasa kwenye hizi sherehe za ODM. Pia Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweza kualikwa kule kwenye huo mkutano. Kwa hivyo ni mkutano mkubwa watazamaji wangu ambao utakuwa unafanyika, ukizingatia kwamba hiki ndio chama kikubwa ambacho kimekuwa kwenye ulingo wa kisiasa kwa miaka mingi. Kuna vingine kama vile KANU, lakini unaona ODM ndio imekuwa ikiwa kwenye ulingo wa kisiasa, ikiwa active, inazidi kupata nafasi na inazidi kuwa maarufu kuliko hata vyama vingine vya kisiasa ambavyo vilianzishwa miaka ya zamani kama vile KANU. Kuna vyama vingi watazamaji wangu ambavyo viliweza kuibuka, lakini sasa hivi viliweza kupotea. Vyama kama vile TNA, PNU, vyama vingine kama NASA, hizo zote watazamaji wangu ziliweza kupotea, lakini ODM unaona watazamaji wangu imebaki kuwa maarufu hiyo miaka yote, miaka 20, wakati ilikuwa chini ya uongozi wa Baba Raila Amolo Odinga. Kabla ya kufahamisha watazamaji wangu kuhusiana na mageuzi ambayo yamefanywa kwenye uongozi wa ODM siku ya leo, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Mtazamaji, wakati ODM inaendelea na hizi mikutano za kusherehekea miaka 20, kuna mageuzi ambayo yamefanywa siku ya leo kule Mombasa, na nataka tu nikusomee vile ambavyo zimeweza kuchapishwa hizi habari siku ya leo kuhusiana na uongozi wa ODM kuanzia sasa hivi kuendelea mbele. The ODM Party National Governing Council has approved the appointment of Senator Oburu Odinga as party leader of the ODM party. Abdul Samad Nasir ndio amechaguliwa kama deputy party leader. Kuna Simba Arati deputy party leader, kuna Geoffrey Osotsi deputy party leader, kuna Dr. Ariko Namoit, huyo ni vice chairman. Kuna Otiende Amollo, kuna huyo Otiende Amollo pia ni vice chairman. Kuna Ruth Odinga deputy organizing secretary. Kuna MP Rosa Buyu secretary of political affairs. Kuna wale wengine watazamaji wangu ambao tunajua nafasi zao ambazo hazijaweza kubadilika, kama vile secretary general wa chama cha ODM anabaki kuwa Edwin Sifuna. Kuna pia yule mwenyekiti wa ODM sasa hivi ambaye ni Gladys Wanga. Kwa hivyo watazamaji wangu, hayo ndio mabadiliko ambayo yameweza kufanyika kwenye upande wa ODM siku ya leo kuhusiana na uongozi kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Oburu Odinga ndio atakiongoza chama cha ODM na sasa yeye ndio atafanya maamuzi pale ndani ya ODM kama watamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 ama wao watajitenga na watafute presidential candidate ambaye atakuja kugombania hicho kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na dalili zinaonyeshana ya kwamba watazamaji wangu, ODM ni kama imeanza kujiandaa kutafuta presidential candidate kutoka kwenye upande wao, ama hata hatatoka kwenye upande wao, ODM huenda haitamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, na wanaweza ama kuna uwezekano mkubwa wakajiunga na United Opposition kwa sababu hapo ndio kuna nguvu sasa hivi. Ukiangalia hapa ndani ya broad based government, William Samoei Ruto amebaki na EODM. Kwa hivyo hata akisimama na EODM pale mwaka wa 2027 bado mambo hayatokuwa ni marahisi kwa upande wake. Na mtazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kujionea hii video vile ambavyo William Samoei Ruto amefukuzwa kule Ukambani, maeneo ya Mwingi kule Kitui County, wakati alikuwa anaendelea na hizi ziara zake, na wananchi wakakasirika wakaamua kumfurusha baada ya yeye kuonekana kuzungumza vibaya kuhusiana na viongozi wa Ukambani, viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wananchi hiyo miaka yote. Kabla sijakuwekea hii video, watazamaji wangu, nawaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
One time. One time. Maumbwa. Umbwa. One time. One time. Hey, one time. One time. One time. Umbwa. Maumbwa nyinyi. Maumbwa. One time. One time. Kwenda. Umbwa. Tulia wewe, simama. One time. Sema one time. Barabara bana. One time. Hapa ni one time. Tulia, tulia kwanza. One time. One time.
Na mtazamaji, hiyo ndio video ambayo nimewaelezea imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii jioni ya leo, ikionyeshana vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa heckled, akafukuzwa na wananchi, akaimbiwa one term. So unaona William Samoei Ruto pale kwa ground, bado mambo hajamkubali kabisa. Yeye pale Ukambani kupenya itakuwa ni vigumu sana. Ni sawa tu atampokelea, watajitokeza kwa wingi, lakini pale mwaka wa 2027 hapo ndio wananchi wataamua kura yao itaelekea wapi. Ni hayo tu kwa sasa watazamaji wangu, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi ziara za maendeleo na kisiasa ambazo William Samoei Ruto anaendelea kuzifanya kule Ukambani.
Je, kwa maoni yako unaona William Samoei Ruto yale matamshi ambayo aliyazungumza dhidi ya viongozi wa Ukambani wakati ako kwenye ngome ya upinzani yalifaa kweli kuyazungumza? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.